Fisto, can we talk just a little? Fisto, pengine labda ambapo tuambie maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo wenu ambao mnaenda kucheza mchezo wa marudiano pale nchini Algeria.
Naam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote tuko sawa, na juzi tulianza maandalizi ya kwenda kumaliza mechi ya pili. Nadhani na leo tunaanza safari.
Pengine kwenu nyinyi kama wachezaji mnaondoka na lipi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Ni finali ambayo inacheza kwa mechi mbili, na mechi ya kwanza tushapoteza kwetu, na sisi tunaenda kutafuta matokeo mazuri kule ndio kuchukua ubingwa, kwa sababu wao wamekuja wametufunga kwetu. Sasa ni kinini kinaweza kufanya na sisi tusiwafunge kwao? Na kwa hiyo inaomba tuko vizuri kichwani, mentality na kujituma. Nadhani wachezaji wetu tukiamua mechi tunakuwa tunapata matokeo mazuri, na kwa hiyo tunaongea kuhusu hilo, kila mtu ajitoe kwa uwezo wake, nadhani tutakuja na ushindi.
Morali ikoje kama nyinyi mkiwa kama wachezaji kuelekea katika mchezo huu?
Ni finali, finali haihitaji kupushi mchezaji au kupushi mtu yoyote, sababu ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi Afrika nzima, na kila mchezaji anawaza afanye vizuri. Kwa hiyo mentality tuko vizuri ndio kwenda kumaliza mechi.
Utaenda kutetema Mayele kule, utaenda kutetema?
Inshallah.
Moja ya strengths za timu inapokuwa anacheza nyumbani ni mashabiki wake. Mashabiki wa timu ya USM Alger wanatajwa kuwa ni mashabiki ambao wana morali sana. Inawapa pressure kwa namna yoyote ile kuelekea mchezo huo?
Hata washabiki wetu wana, tangu niko Tanzania, mechi ambayo nilicheza na watu wengi uwanjani ilikuwa mechi ya juzi. Tukiondoa mechi ya Mwananchi, na mechi ya juzi ilikuwa na watu wengi na walitusapoti. Nadhani kule kwao tushawahi kucheza viwanja ambavyo vimejaa na watu wengi, na wao ndio watakuwa na pressure kwa sababu watatakia wacheze vizuri, waprove washabiki wao. Sasa sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kupoteza, sisi tunaenda kutafuta matokeo.
Wananchi wanaamini hatma ya mchezo huo pia ina asilimia kadhaa kwenye miguu yako. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia watu support, watuombee Mungu, nadhani matokeo itakuwa mazuri.
Shukrani.